Bwana Yesu asifiwe. Tia mkono wa kuume juu, tuombe Mungu kidogo. Utamwambia Mungu, sema nami kwa siku ya leo tena. Siku ya leo iwe pia siku ya baraka kwa maisha yako. Tujilia maombi anasema, Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo, nakuja mbele zako tena, nahitaji kupata suluhisho kwako. Sema nami Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Natangazia maisha yangu kama Pasaka inakaa ndani mwangu, uwepo wa Bwana unakaa ndani mwangu. Sitaonewa na mapepo tena, sitaonewa na magonjwa tena, nakataa kuonewa na wachawi tena, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Fanya maombi, fanya maombi, fanya maombi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, fanya maombi katika jina la Yesu Kristo, fanya maombi. Mwambie Bwana, chukua nafasi moyoni mwangu. Ile ni maombi mazuri kwa watoto wa Mungu. Mwambie Bwana, chukua nafasi moyoni mwangu, alafu uwe wa kwanza kwa kila ngazi. Chukua nafasi moyoni mwangu Jehova. Fungua kinywa chako, fungua sauti, mwambie Bwana, chukua nafasi moyoni mwangu. Oh Yesu. Oh Jehova. Haleluya. Oh Yesu. Oh Jehova. Yeah. Asante. Shangilia Bwana kwa makofi makubwa. Shangilia tena. Sema nami Baba. Shangilia, shangilia, shangilia. Weka makofi, weka vigelegele na shangwe. Oh, sema nami Baba. Haleluya. Chukua kile kitabu cha Walawi sura yake ya 16. Kile kitabu cha Walawi 16. La kwanza hii andika, unayeandika sana mafundisho. Andika kitabu cha Walawi sura yake ya 16 mstari wa 8 na mstari wa 8. Nasema 8 hamsini. Sisi nane tunasema 8. Napofika huko ndo naelewa sasa kama sisi hatuna Kiswahili kweli. Mungu atupe neema. Walawi sura ya 16 mstari wa 8, na pia tutasoma mstari wa 21. Lakini pia tutasoma ule wa Walawi 16 mstari wa 21. Pia andika, tutasoma kitabu cha Kutoka 28:43. Tutasoma pia Kutoka 28:43. Nasema tutasoma Kutoka 28:43. Lakini pia tutasoma Luka sura ya kwanza mstari wa 5.
Ile kitabu cha Luka sura yake ya kwanza ule mstari wa 5. Nasema vizuri, Luka sura ya kwanza mstari wa 5. Nirudi nyuma kidogo kwa usikivu mwema. Sipendi mtu aulize jirani wamesema nini. Narudilia ufuate vizuri. Walawi 16 mstari wa 8 na ule mstari wa 21. Pia tunachukua Kutoka 28 ule mstari wake wa 43. Alafu tutasoma Luka sura ya kwanza ule mstari wake wa 5. Amina. Naamini umeadaka sawa. Sasa tunataka pita kwa usomi. Muite baba yetu. Baba yangu nisaidie kusoma. Masikio ifunguke kabisa, tufuate usomo, sababu leo tunaenda ingia katika mafunuo ya Bwana. Haleluya. Tunaenda ingia katika mafunuo ya Pasaka. Haleluya. Karibu baba.
Walawi 16 mstari wa 8 unasema hivi:
Akisoma tunarudilia. Amina. Amina. Okay baba.
na Haruni atapiga kura juu ya wale mbuzi wawili,
Sema piga kura juu ya wale mbuzi wawili.
kura moja kwa ajili ya Bwana
Kura moja kwa ajili ya Bwana
na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli.
na kura ya pili kwa ajili ya Azazeli.
Mstari wa 21.
Aha.
Na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai
Sema, na Haruni ataweka mikono yake miwili juu ya yule mbuzi aliye hai
na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli
na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao
na makosa yao, naam dhambi zao zote,
na dhambi zao zote,
naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi,
naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi,
kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono wa mtu aliye tayari.
kisha atampeleka aende jangwani kwa mkono ya mtu aliye tayari.
Amina. Kutoka 28 mstari wa 43.
40.
Kutoka 28 43. Na Haruni na wanawe watazivaa
Sema, na Haruni na wanawe watazivaa
hapo watakapoingia katika hema ya kukutania,
hapo watakapoingia katika hema ya kukutania.
au hapo watakapoikaribia madhabahu ili watumike katika mahali patakatifu,
Kile kirefu sana baba.
au hapo watakapoikaribia madhabahu
Au hapo watakapoikaribia madhabahu
ili watumike katika mahali patakatifu,
ili watumike katika mahali patakatifu,
wasije wakachukua uovu
wasije wakachukua uovu wakafa.
wakafa. Hii itakuwa ni amri ya milele kwake yeye
Hii itakuwa ni amri ya milele kwake na kwa wazao wake.
na kwa wazao wake.
Sema na kwa wazao wake. Sema tena na kwa wazao wake. Zaidi ya pale, na kwa wazao wake. Okay, kile kitabu cha Luka kinasemaje?
Luka sura ya kwanza mstari wa 5.
Baba.
Luka sura ya kwanza mstari wa 5.
Aha.
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi,
Zamani za Herode mfalme wa Uyahudi,
palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria,
palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria
wa zamu ya Abiya,
wa zamu ya Abiya.
na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni.
Aha. Na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni.
Waliokombolewa mpatie Kristo makofi. Makofi ya Pasaka jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Aisee, leo nina furaha sana. Sijui kwa nini, mtaelewa baadaye. Amin. Nataka mafundisho ya leo uyasikilize kwa makini sana. Kama haukuyafuatilia makini yale yote tuliyafuata pale mbeleni, hii ya leo uwe makini sana. Uwe makini sana. Amina. Nataka niongezee kitu kidogo kwa mafundisho tunayo kuhusu Pasaka. Sasa leo tunataka suka mafunuo. Haleluya. Haleluya. Najua nikifunza kanisa huwa napenda wapokee neno jinsi nilivyolielewa. Umeona? Sasa kama hawajafikia pale ambapo mimi Roho amenifikisha, nasikia kama vile sijawezi, sijafaulu. Nasikia kama vile sijafaulu. Ndio maana ukikaa kwa mafundisho kukuwa makini sana. Hapo namridhisha hata mwalimu. Ambia jirani umakini unahitajika. Kuna andiko ambazo tumesoma karibuni ile. Moja inasema juu ya mbuzi Azazeli na mbuzi ya Bwana. Ingine ikasema Haruni atazitoa na atakiri dhambi za taifa kwa mbuzi ya Azazeli, alafu atampatia yule aliye tayari apeleke huyo mbuzi jangwani. Andiko lingine kasema wana wa Haruni watatumika kazi ya ukuhani, itakuwa amri ya umilele. Na andiko lingine linasema Elizabeth alikuwa mwana wa ukoo wa Haruni. Tunataka yaunganisha sasa. Sasa unajiuliza tunaendaenda wapi huko kote mpaka kwa Elizabeth anafanya nini? Elizabeth anahusika. Haleluya. Nataka siku ya leo nikuoneshe kazi ambazo zilikuwa zinafanyika katika Agano la Kale kwa mfano wa Yesu, ambazo Yesu sasa akazikamilisha kwa Agano Jipya kuhusu Pasaka. Nimesema hivi, mimi nimeona kama vile mambo yote ya Biblia yameandikwa yalikuwa yanalenga tu wokovu wetu. Ndio vile nimeona. Nimeona kama vile Biblia kwa 90% maandishi yote yalikuwa yanazungumzia wokovu wetu, lakini kwa fumbo. Maandiko ukiyaingilia kwa jicho la Roho utaanza funzwa vizuri kweli, na kuhakikishia Roho pia ni mwalimu. Hilo na kuhakikishia, mimi mwenyewe nalikubali, sababu mimi sijasoma teolojia, sijaenda hata shule la Biblia lolote. Mimi kuna mtu anashangaa, sijaingia hata chuo kidogo tu cha kusaidia mtu juu ya Biblia, mimi bado. Lakini haya yote nimeyafunzwa sababu kuna uwezo wa Roho Mtakatifu. Najua siku nyingine nikipata nafasi nitakupa ushuhuda yangu jinsi nilivyozaliwa. Unajua mimi mimba yangu imefanya mwaka mmoja tumboni na miezi 5. Mimi na mama yangu alikuwa tasa sana. Alikuwa tasa kwanza. Ndio maana mimi nikiwaombea matasa huwa nawaombea kwa imani kubwa, sababu mimi mwenyewe nimetoka kwa tasa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiamua kukufunza, nawe uwe tayari kufunzwa na Roho. Na ujitoe kweli, atakuelewesha kitu.
Sasa nisikize, leo tunaandaa kitu gani? Pana mambo kuhusu Pasaka imeanza katika Agano la Kale. Wacha niwaambie kama ujio wa Yesu kwa kimwili, Yesu amekuja, lakini naye alikutana Pasaka iko. Mtakumbuka kuna siku maandiko yanasema alipotea, wazazi wake walikuwa wanatoka Yerusalemu kusherehekea Pasaka. Sasa hizi Pasaka za mwanzo zilikuwa na mafumbo ambayo watu walikuwa wanayafanya. Wao wenyewe walikuwa wajui kitu gani wanakifanya. Lakini katika yale yote ilikuwa inalenga tu tatizo la kutatua dhambi. Hebu sema dhambi. Hebu sema dhambi. Sema vizuri dhambi. Kwa namna ya Mungu kutumika, Bwana wakati anaanza jifunua kwa dunia, alianza leta makuhani, ameleta manabii, ameleta waamuzi, ameleta watumishi, ameleta Walawi, ameleta baadhi ya watu fulani, na kila kundi lilikuwa linatofautiana na lingine. Mnanielewa? Mnanielewa? Na hizi kazi za ukuhani zilikuwa zinafanyiziwa na makuhani, na hizi kazi walikuwa wanazifanya ni agizo za kimungu, lakini hizi kazi zilikuwa zinaficha sana siri ya Pasaka. Utaniuliza, Albert, ilikuwa kazi gani hizi? Kila mwisho wa mwaka alikuwa anatafuta mnyama atakayechinjwa kwa ajili ya Pasaka. Alo? Alo? Masikio iko? Haleluya. Na akipatikana mnyama anakuwa ondoleo la Pasaka. Watu wanasaidiwa, wanafaidika, wanasema Pasaka yetu imepita. Lakini hizo kazi za ukuhani, akaita Musa, Mungu akaita Musa, lakini Mungu akampa taratibu ya jinsi kazi za ukuhani zitatembea. Nisikilize. Kila utakayemuona kanisani anatumikia Bwana. Wewe usinune sababu hujakuwa karibu ya ofisi ya mchungaji, pengine haufai kuwa hapo. Ni ukuhani unatumikiwa. Anayenipata sema amina. Lakini kwa hizo kazi za ukuhani, Bwana akamwambia Musa, utakamata Haruni na wanawake, wana Haruni na watoto wake. Kama wewe ni msomaji wa Biblia, utaanza elewa kama kitabu cha Walawi kila eneo akiongea Haruni walikuwa waongea pia na watoto wake. Wakatoa Haruni na watoto wake, wakamwambia Haruni na watoto wake, wakaletea Haruni na watoto wake. Alafu kwa amri ya ukuhani Bwana akasema, hekalu asiingie mtu yoyote asipokuwa mwana wa Haruni. Tuko sawa sawa? Yaani hata kama ungelikuwa na mwito ya kupenda kumtumikia Bwana, wangelikuuliza swali la kwanza, umetoka kwa ukoo gani? Kama wewe sio ukoo wa Haruni, hautatumika madhabahuni. Hamkusikia ile andiko linasema na hii ni amri ya milele. Amri ya milele. Utakuwa mwimbaji lazima uwe wa ukoo wa Haruni. Utakuwa shemasi kuwa ukoo wa Haruni. Utakuwa mwana maombi kuwa ukoo wa Haruni. Jamani, Yesu ametusaidia. Leo ndio ameleta Wanyakyusa, ameleta wa Kibosho, ameleta wanani. Wale wote mnamtumikia Bwana, lakini zamani angelihitajika tu wa ukoo wa nani? Wa Haruni. Sasa hizo kazi za hekalu zilikuwaje? Mungu anipe neema siku nyingine nikuje niwafundishe hekalu. Hekalu tu. Lakini kwa Agano la Kale ilikuwa na sehemu tatu. Kulikuwa nafasi ya kwanza waliita ua, sema ua. Yaani ua ni kama pango tu. Upango tu. Umeelewa? Lakini Waebrania. Ukitaka ingia kwa kusanyiko lazima unaweka birika huko. Unakuja unaosha jasho yako, mafua, unagonjwa sijui. Hayo tunamaliza alafu naingia. Ndio maana mtakumbuka kama msomaji wa Biblia, utakumbuka wakati Yesu anaingia kwa harusi ya Kana, alipotaka zidisha hiyo mvinyo, akasema mkamate ile mitungi huko ambao watu wanapita kwa kuosha kabla waingie. Ilikuwa mitungi ya dharau, sababu inapeleka uchafu, inafanana na najisi. Haiwezi ikawe nafasi ambako watu wanakusanyika, maana hii imeonekana najisi. Lakini Bwana kwa harusi ya Kana akasema, nileteeni ile ambayo mmeiona chafu, naye iwe katikati yenu nyinyi. Ilikuwa nataka tabiri kama sisi mataifa tulikuwa tustahili kuingia kwa kusanyiko la Israeli, maana tulikuwa wachafu, tulikuwa najisi, lakini neema ya Kristo Golgotha imetukokota huko tulikokuwa, imetupeleka miongoni mwa watu walio safi. Sasa nasi tuko katikati ya wale wenye kusherehekea wokovu kwa njia ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Sasa hizo kazi zote zilikuwa zimehitajika za kikuhani. Ndio maana walikuwa wanatafuta wana wa Haruni kama vile Bwana alivyosema. Nataka nikuhakikishie kwamba kumtumikia Bwana ni mwito toka Bwana. Na siku utakutana mtu anamtumikia Bwana, usimlaumu. Jua kama kabla aanze kumtumikia Bwana, Bwana pia alikuona wewe. Lakini kwa nini wewe Bwana hajakuita? Usije ukanilaumu mimi ninayemtumikia Bwana, kama Bwana nichukue mimi, alikuona na wewe pia. Lakini wewe hajakufanya wewe Albert, akanifanya mimi ni wewe Albert. Si alikuona? Haleluya. Haleluya. Sio maana inasemeka tuwaheshimu wale wanaomcha Bwana. Sasa Aruni, Musa kampa agizo. Akamwambia Aruni, kila mwaka utakuwa na watoa mbuzi wawili. Wanitengeneze kichwa chako vizuri. Mbuzi, kondoo ni wanyama ambao wanatumika sana kwa Biblia. Sijui kama umepata hiyo picha. Wanatumika sana kwa Biblia. Yaani kuna nafasi ya mbuzi anasemeka, kuna nafasi ya kondoo anasemeka. Bwana akamwambia, mtakuwa mnafanya ili sababu ya ondoleo ya dhambi, lakini mtakuwa mnachukua mbuzi wawili. Hizo mbuzi Aruni anapiga kura. Hebu sema kura. Tuko sawa sawa? Aruni akishapiga kura kwa mbuzi hizo, kura wa kwanza, huu kura atakayepatikana, hiyo mbuzi itaitwa Azazeli. Sema Azazeli. Leo tunapanda juu kidogo. Pengine kuna mtu hapa hajawahi sikia hata Azazeli. Sema vizuri Azazeli. Ngalisho sende kampatia mtoto wako jina ya Azazeli. Chunga usikie kwanza maana ya Azazeli. Haleluya. Akamwambia kura ya kwanza ya ule mbuzi ataacha kuitwa nyama, ataitwa Azazeli. Na huyu mnyama wa pili ataitwa wa Bwana. Huu mnyama ni wa Bwana, huu ni wa Azazeli. Tuko sawa sawa? Maana yake nini? Wangapi wananifuata kwa makini? Haleluya. Akipata huu Azazeli, kwanza kuna taratibu watakazozifuatilia pale. Huyu Azazeli akipatikana, Aruni atamshika kwa mapembe yake. Anapanda kwenye madhabahu ya ukuhani, alafu anamshika mapembe. Anapomshika mapembe, ataanza kiri dhambi zote za taifa la Israeli. Haukusikia andiko? Haujasikia andiko? Yaani makosa yote ya Israeli ataikiri Aruni. Anapoikiri kwa mfumo wa ufunuo na ulimwengu wa roho, ina maana ana transfer Mtu mzuri sana. Anahamisha, anaingiza dhambi za Israeli ndani ya huyu Azazeli. Sasa wakati kuhani anaanza hizo kazi, ikiwa pia nao na dhambi yako naenda kwako, naambia Baba, nami niliiba. Usisahau hilo. Anashika naambia Bwana utusamehe maana tuliiba. Hiyo dhambi ya wizi inakutoka inaingia huyu mnyama. Sasa dhambi zote za Israeli anazikiri hapo. Bwana tumsamehe, hatujaheshimu ibada hizi siku, tulikosea sadaka, tulikosea wajane na mayatima, tumeiba mali ya watu, hatukukujali kwa moja ya kumi. Dhambi zote. Na kama unasikia wajakiri ya kwako, naambia Baba, nimetoa mimba. Anasema Baba, ona na mimba tumetoa. Dhambi zote anapozikiri zinatoka kwa taifa zinaingia kwa mbuzi. Sema amina. Huyu mbuzi hapo anapeleka nini? Si anapeleka dhambi. Akishapeleka hizi dhambi, wanasema huyu hatakiwi tena kaa mjini, amekuwa najisi. Lazima wanatafuta mtu aliye tayari. Au kusikia? Amshike kwa mkono ya mtu aliye tayari. Huyu mtu aliye tayari nani? Walikuwa wanamtafuta kijana ambaye hajawahi kujua wanawake, ampeleke mbuzi. Je, tungelimpata hapa leo magari? Vijana, Bwana Yesu asifiwe. Ule mbuzi angelikuwa leo, nani angelimpeleka? Haya ya. Unaona sasa? Dhambi leo zimekuwa sana baba. Yaani makuhani mngelipata mbuzi lakini unakosa kijana ambaye yuko tayari kupeleka mbuzi sasa. Atoke wapi? Bwana tuone huruma. Wanasema mbuzi huyu kijana ambaye hajawahi fanya zinaa ngono, achukue sasa mbuzi aipeleke jangwani, aende huko Azazeli. Alafu kijana mmoja anajitokeza. Ndiyo maana kwa Biblia aliyekuwa anapoteza ubikira walikuwa wanampiga mawe, kwa sababu unapoteza msaada wa taifa. Unanielewa? Wacha nikwambie, kama wewe ni bikira, ubikira wako haukulenga wewe mwenyewe, ubikira wako unalenga taifa. Angalia pindi ile Esteri anataka olewa, walisema tunamtafuta msichana bikira. Sasa yeye angelijigamba tu na ubabe wake, ubikira si wangu, nikitaka na upoteza, nikitaka na uchunga. Hiyo siku ndio angeelewa kama ubikira haukuwa wake peke yake, lakini Muamini Yesu. Akamwambia Yohana, usishangae, nakuja hapa nitimize haki yote. Haki yote ni nini? Ni kile kilichoanza huko ambacho hatujakikamilisha. Lazima nikuye kama hiyo mbuzi, wewe kama uzao wa Haruni, ukiri dhambi za dunia ndani mwangu. Manake Yohana alipomshika Yesu kuanza kubatiza, ilikuwa inalingana na hiyo picha ya Haruni kushika hiyo mapembe ya hiyo mbuzi, alafu akaanza mbatiza. Anapombatiza analinganishwa na jinsi Haruni alikuwa anaweka dhambi za dunia ndani ya huyu. Hii ndiyo maana maandiko yanasema na kesho yake, kwa kitabu cha Yohana, na kesho yake Yohana alipomwona Yesu akaambia watu, tazameni mwana kondoo aondoaye dhambi za ulimwengu. Ina maana ubatizo niliyomfanyia ni ubatizo wa kumpokeza dhambi za ulimwengu. Haleluya! Kwa taratibu, Azazeli baada ya kuombewa hivyo alikuwa anahitajika apelekwe jangwani. Hii ndiyo maana baada ya Yesu kubatizwa hangelienda mjini, hangelienda kwa familia, ilibidi aende moja kwa moja jangwani, maana anapeleka dhambi za ulimwengu. Rusha makofi kwa mwana kondoo wa Bwana aliyepeleka dhambi zako. Hebu sema inanisaidia. Haya ya. Kuna mtu ananielewa? Alipomaliza hii akarudi, lazima afanye sasa kesi ya pili ya kondoo wa Bwana. Silikuwa mbuzi mbili. Umesikia kisa amemaliza ya Azazeli? Umesikia namna gani alivyokamata dhambi zetu? Hapana tu kusema tazameni mwana kondoo wa Mungu aondoe dhambi za ulimwengu. Hapo umeelewa ameziondoa, amezichukua. Sasa Bwana akamwambia Haruni, kwa kauli ya pili utamkamata mwingine utamuita mnyama wa Bwana. Mtakumbuka wakati wote Bwana alikuwa anahitaji mnyama kwa Biblia, alikuwa anasema au mnyama mdogo, au mwaka moja, au mwaka moja. Si umeelewa kama mko wasomaji wa Biblia? Au mwaka moja, yaani au kwanza wa mwaka moja. Sababu ya pili, kitu cha pili, asiwe na doa lolote, asiwe na taka, asiwe na shida yoyote. Lazima wamcheki vizuri, wahakikishe kama huyu mnyama anaenea, sio kilema. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Wakimpata huyo ambaye siye kilema, wanampeleka kwa wanawaambia huyu anastahili kuwa mnyama wa Bwana. Maana Bwana alisema mtakaponiletea vitu msiniletee vilema. Hata kwa sadaka, ukitaka fanya sadaka kwa ajili ya Bwana, fanya sadaka nzuri nono inayompendeza Bwana. Mpatie Bwana wako, alafu fanye kitu cha heshima sana. Kama vile mnasikia baba anakutangazia dimanche, amuiti dimanche, ndio Jumapili kwa Kifaransa. Dimanche. Kabla mnasikia baba anasema dimanche, nisikia kufanya sadaka ya Pasaka. Tafuta sadaka nzuri nono, unampelekea Bwana wako. Tena wewe ambao umepata hii kiasi chochote cha mafundisho kweli, utakapokuwa unafanya sadaka ya Pasaka, wewe mwenyewe utakuwa unajua unafanya kitu gani, sababu una kiasi cha kutosha cha mafundisho. Bwana alisema mtakapomletea msimletee sadaka vilema. Amekataa. Pia jirani, Bwana hataki sadaka kilema. Sasa huyu mbuzi wa Bwana atakuwaje? Awe na mwaka mmoja, asiwe na taka yoyote, alafu ule ndiye atakayechinjwa na damu yake watainyunyiza mbele ya madhabahu ya Bwana. Sasa kusudi wampate huyu asiyekuwa na taka, walikuwa wanafanyaje? Mnapoleta huyo kondoo kwa Bwana, unanielewa?
Unaangalia masikio yake, unaangalia macho yake, unaangalia kucha zake, unaangalia midomo yake. Ukiangalia meno unakutana yameoza, unasema huyu meno yake imeoza, mrudishe. Wanaenda tena wanatafuta mwingine. Unasikia jinsi mambo ya kuchosha? Wanamleta tena, wanaanzia kwa huyo mzee wa kwanza, kuhani wa kwanza. Kuhani wa kwanza anaicheki, anacheka, anasema sawa, mpe kuhani wa pili. Wanampeleka kuhani wa pili, wanamwambia kuhani wa pili, leo siku yako na wewe ya kucheki. Na anacheka, anasema baba, wewe uliyecheki wa kwanza umekosea. Mtikise jirani, mwambie kumi kwa Bwana ndio kuna dili zote. Haleluya. Ukitaka makazi zote ni kwa Bwana. Hapo wavunja noti wakaona kumi kazi ziko hekaluni, sisi tukae hapa. Unarudi na kumwona toka wapi? Natoka kwa kuhani amekataa hii sadaka. Imekufaje? Haiko sawa, jicho lake halitumike sawa. Nakwambia mimi hii yangu inaenea. Sasa niongezee kidogo. Si wale watu ndio walikuwa wanatumika hekaluni, hapo mbele ya hekalu. Sababu wanaona kazi zote za pesa ziko hekaluni. Ndio maana leo imegeuka. Watu wakisikia wamekosa, umaskini umewapiga, wengi wanakuja wanashikilia Biblia. Sio wote wanaitwa, ni wale walioona tu ujanja kujua kama pesa ziko hekaluni. Umenielewa? Sasa hawa watu walikuwa wakitumika hapa mbele ya hekalu, lakini mvua ikinyesha, wanafikiri wataikama mvua wapi? Si ndani ya hekalu. Wanaambia baba, kwa samani baba, mvua inanyesha, tunaona tusilowane kule, baba tusaidie. Anawasaidia. Kwa kuwasaidia hapa, wanaanza kufanyia hizo kazi hapa. Si ndio wale wa jamaa Yesu akawakutana sasa, wameshakaa hekaluni mpaka wakafanya nyumba ya baba kuwa soko. Yesu akamwambia, umeona sasa vile ulianzia hapo mbele, sasa umefika mpaka ndani. Akawapiga mkaba wake, akamwambia tokeni mrudi huko. Akarudisha kweli ndani ya hekalu. Maana yake nini? Vitakavyoharibisha kanisa vinaanziaga mbele ya kanisa. Vitu ambavyo vinalenga kubomoa kanisa la Mbagala vinaanzia mbele ya hekalu. Wasipovitunza vizuri vinaingia kanisani, vinawakamata washiriki. Halafu kesho nasikia kanisa la Bwana lilipata tatizo. Sasa hawa jamaa wakawa wanakaa hapo kwa kusaidia watu, ilikuwa mambuzi wa Bwana hapa. Na ukimleta wa kwanza anamcheki, kuhani wa pili anamcheki, kuhani wa tatu anamcheki, kuhani wa nne wanamwambia sasa, utakachokisema wewe ina maana unakamilisha haya yote ambayo wenzako wamecheka. Si yeye ndio wa mwisho? Yaani wewe utakwambia kama umeona kosa wala huyu mnyama hana kosa. Atakalolisema kuhani wa mwisho akisema kweli huyu hana kosa, maana yake anastahili kuchinja. Moja kwa moja wanamkamata, wanaenda wanamchinja, na damu yake inasaidia ukombozi. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Yesu pia kwa Biblia anakuja ili kwamba achukue ufunuo aufanye wazi wazi. Anasema mimi ni kondoo ya Bwana. Sasa kondoo wa Bwana lazima awe na mwaka moja. Hiyo ndio masharti ya Agano la Kale. Sasa utaniuliza, Yesu atatoa mwaka moja wapi?
Pasua udongo, waliokufa wakatoka wakiwa hai. Hasira ya Musa ilifanya kwamba amri 10 aipasule, sababu watu wanaabudu ndama. Kuliko kupasua ndama, akapasua amri 10. Yesu akakosoa doa la Musa, kuliko yeye apasue neema, akapasua pazia ya hekalu, lakini akaacha neema ya Bwana iwasaidie watu. Yesu ni zaidi ya manabii wote. Sema ndio. Yesu ni Bwana wa mabwana, sema ndio. Yesu ni mfalme wa wafalme, sema ndio. Yesu hana doa lolote, sema ndio. Weka makofi makubwa juu ya Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Weka mikono yako tumtukuze Yesu. Shangilia ukisema asante Baba. Shangilia na Bwana, mwambie unatosha wewe. Hauna doa lolote Baba. Hauna doa wewe. Hauna doa lolote Jehova. Hauna doa lolote Yesu. Hauna doa lolote Rabi. Nataka nisikie kila mtu anaanza leta maombi kwa ajili ya Yesu. Umwambie asante Bwana, sababu umeniokoa kabisa. Umeniokoa kabisa, umeniokoa kabisa. Weka mikono yako kwa juu. Anza fanya maombi. Anza mwambie Bwana asante kwa neema yako. Anza mwambie chukua nafasi kabisa moyoni mwangu. Chukua Baba, chukua Baba. Mwambie na uwe wa kwanza wewe kwa ngazi zote.
Surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing. Lord, I surrender all to you. Everything I give to you, withholding nothing, withholding nothing. I give myself away. I give myself away so